Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika mwendelezo wetu wa kukuwekea ramani nzuri na za kisasa kabisa, kuhakikisha kwamba hata kama utahitaji kujenga basi unajenga kulingana na mazingira, lakini pia kuzingatia usasa zaidi. Nyumba yenye kuvutia, yenye mahitaji yote muhimu, lakini pia yenye mpangilio sahihi wa ambao unahakikisha kwamba muhusika anaishi katika jengo hili basi hatajutia na hatakuwa na majutio ya aina yoyote ili kuweza kuishi katika nyumba hii. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba vitatu na vyote ni master bedroom. Na lakini ukiachana na vyumba hivyo pia nyumba yetu ina sebule ya kutosha, dining, ina counter ya vinywaji. Hii ni ya kipekee kwa sababu tumeweza kuidesign kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Mteja wetu ameweza kuhitaji kitu cha ziada, kwa maana kwamba hitaji tumwekee sehemu kwa ajili ya vinywaji, na tumeweza kufanya hivyo kuhakikisha kwamba tunafanya kile ambacho yeye anahitaji. Kwa hiyo ukiachana na vyumba vitatu, kuna sebule kubwa, dining, kuna counter ya vinywaji, kuna jiko pamoja na store. Ramani yetu hii ina upana wa mita 18.4 na urefu wa mita 15.6. Kwa hiyo unaweza kuona ni ramani ambayo ni sio kubwa sana, lakini pia ramani yenye mahitaji yote muhimu na kuhakikisha kwamba vyumba vyake vyote ni size ambayo ni vyumba vikubwa. Kwa kifupi ni vyumba vikubwa sana, kwa sababu vyumba hivi vimeweza kuzingatia mazingatio yafuatayo kulingana na kile ambacho mteja wetu alikuwa akihitaji. Kwanza tumehakikisha kwamba vyumba ambavyo ni self vinakuwa na nafasi ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda chako, vitanda hata viwili vina uwezo kukaa na nafasi zingine ikabakia, kwa maana kwamba unaweza kuwa na nafasi ya kuweka makabati ya nguo na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinastahili kukaa katika chumba cha self. Lakini pia ukija kwenye chumba cha master, chumba chetu cha master kile pale kina ukubwa wa kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda chako humo ndani, lakini pia ukaweka makochi na TV humo ndani. Nafasi ni kubwa na inatosha kabisa. Lakini pia tupo na dressing room ambayo ina nafasi kubwa kiasi kwamba kabati zote za nguo, viatu kote unaweza ukaweka humo na nafasi ikabakia nafasi nyingine ya wewe kuweza kuweka vioo na vitu vingine vyote ambavyo vinastahili kukaa katika dressing room. Ukija kwenye choo ambacho kipo kwenye master bedroom, ni choo ambacho kimezingatia ukubwa wa aina yake kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Tumeweza kuweka ukubwa kwa sababu mteja wetu alikuwa anahitaji kuwa na bafu la jacuzzi ndani yake, kwa hiyo tumehitaji kuwa na nafasi kubwa zaidi katika choo chetu ambacho kitatumika pia kama bafu. Kwa ujumla nyumba yetu ina vyumba vitatu. Kama ambavyo tunaweza kukwambia hapo awali kwamba vyumba vyote ni master, lakini hapa napenda nikuelezee uweze kuelewa zaidi na zaidi na zaidi. Naomba kabla yote niweze kuhusianisha picha za muonekano wa nyumba hii, nisiwe mwongeaji sana. Pengine napokuonyesha na picha unaweza ukawa ukapata picha na ukanielewa zaidi na zaidi na zaidi. Hapa ndio mbele muonekano wa nyumba yetu, na picha hizi zinaonyesha kila kona ya jengo letu hili, kila upande umeonekana vizuri kuhakikisha kwamba unanielewa kile ambacho ninakizungumza hapa. Ramani kama hizi unaweza ukazipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Vidskit, YouTube pia. Unaandika tu neno Makazi Mpanda pale unatupata kirahisi sana. Lakini pia kama ni YouTube usisahau kusubscribe ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Ukiwa unafikiwa na kazi nyingi kama umesubscribe YouTube unapata videos zile zenye maelezo ya kina zaidi. Pengine unaweza ukaelewa zaidi ramani kuliko hata unapokuwa umeiona Instagram na kwingine kote. Kwa hiyo unaweza ukawa unatufollow Instagram ukapata update kwamba sasa tumeweka ramani mpya. Baada ya hapo unakuja kutembelea YouTube ili uweze kupata video yenye maelezo ya kina kuhusiana na ramani hiyo. Naomba nirudi katika ramani yetu hapa inaonyesha na ambako nilishia katika chumba chetu cha master. Chumba chetu cha master ni chumba kikubwa, nafasi ya kutosha kiasi kwamba una uwezo wa kukaa hata na jacuzzi ndani yake, yani bafu la jacuzzi ambalo linachukua nafasi. Kwa hiyo kulingana na mahitaji ya mteja wetu alikuwa akihitaji nafasi ya kutosha katika choo chake, ilikuwa na bafu la jacuzzi, tumeweza kuzingatia hilo. Lakini pia ukiangalia vyumba vingine vyote ambavyo ni self bedroom vimekuwa na vyoo ambavyo vina nafasi tu ya kutosha, nafasi kubwa kiasi kwamba vitu vyote vinavyostahili kukaa katika choo basi vinakaa na bafu bila shaka ya aina yoyote ile pale, kulingana na size ambayo tumeweza kuweka. Lakini pia tumeweza kuzingatia idadi ya watu ambao wanaweza kukaa au kuishi katika jengo hili. Ukija kuangalia mbali na hivyo, tumeweka public toilet hapo. Hiyo public toilet ni kwa ajili ya watu wanaotembelea katika nyumba hiyo, lakini pia hata muhusika anaishi katika nyumba hii, kama atakuwa nje au mbali na chumba anachoishi, basi anaweza akatumia choo hicho kwa ajili ya kupata huduma kwa urahisi sana.
Mbali na hapo tunakuja sebuleni. Sebule yetu ina nafasi ya kutosha, ni kubwa kwelikweli kiasi kwamba una uwezo wa kuweka vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni. Hili nimekuwa nikilizungumza mara nyingi sana kwa sababu sio kila jambo au kila kitu kinatakiwa kikae sebuleni. Nyumba yetu hii ni kubwa, ina nafasi ya kutosha, lakini pia tumehakikisha kwamba kila kitu kinawekewa sehemu yake kulingana na mahitaji ambayo tumeweza kupatiwa na mteja wetu. Hizi ni picha zingine zinaendelea kuonesha engo tofauti tofauti, kuanzia kona zote zimeonyeshwa, kumbuka hilo. Kwa hiyo unapata maelezo kutoka kwenye ramani, lakini pia ukihusianisha na picha kama hizi unaweza ukawa unapata unanielewa zaidi kuliko ambavyo ningeweza kuwa naielezea ramani tu peke yake bila kuhusianisha picha. Pengine hapo ingekuwa inakuletea utata wa kuelewa vizuri ramani hii. Ramani hii ni ya kisasa, ni ya kisasa kweli kweli. Nikukumbushe tena, unaweza kutufollow mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko unaweza kukutana na ramani nyingi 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 nyingi. Tuna content zaidi ya 400 katika mitandao yote ya kijamii kuanzia YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit, Facebook, kote huko ukiandika Makazi Mpanda unatupata kirahisi sana. Naomba nirudi hapa katika maelezo yangu ambayo nilikuwa nikiyatoa. Ukiachana na vitu ambavyo vinatakiwa kukaa sebuleni, pia kuna dining. Dining nayo ina vitu vyake ambavyo vinastahili kukaa katika dining. Sio kila kitu kinatakiwa kikae kwenye dining. Dining ina vitu vyake, kwa maana unaweza kuweka viti vyako, ukaweka meza, ukaweka sink la kunawia, ukaweka fridge. Lakini kwa sababu hapa tuko na sehemu kwa ajili ya vinywaji, huko unaweza kuweka counter pamoja na fridge. Lakini pia kama maisha ni mazuri, hata inapendeza zaidi na dining kwa kuna fridge, kwa maana kwamba mtu anaweza akapata chakula lakini akapata huduma ya kitu chochote cha baridi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani mpangilio wa hapa umekuwa ni mpangilio ambao ni mpangilio unaohusiana moja kwa moja. Lakini pia tumeweza kuhusianisha na jiko, lina nafasi kubwa ya kutosha. Kumbuka kwamba sio kila kitu kinastahili kukaa jikoni, lakini sio kila kitu cha jikoni kinatakiwa kikae store. Kwa hiyo kutokana na hayo mahitaji hayo tumeweza kuzingatia hilo na kuhakikisha kwamba jiko lako linakuwa na nafasi ya kutosha, lakini pia tumeweza kuongeza na store kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa katika mpangilio wake. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio umepangiliwa. Mtu anaweza akaoperate kutokea jikoni na akatoka nje ya nyumba, lakini akatokea jikoni akaenda katika vyumba vingine bila kupita sebuleni. Hili nalo ni jambo ambalo ni la msingi zaidi kuweza kulizingatia, kwa sababu unapunguza usumbufu wa kupita sebuleni endapo kama kuna jambo lingine lilikuwa linafanyika upande wa pili wa nyumba, basi sio lazima kuweza kupita sebuleni. Hili ni jambo la msingi sana na la kuzingatia. Tumeweza kulitizama hapo na tumeliweka katika ramani yetu hii. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha kila upande wa jengo letu kuhakikisha kwamba unaelewa vilivyo kile ambacho kinazungumzwa hapa. Hapa tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaelezea ramani, lakini pia tunahusianisha na picha za muonekano wa 3D ili kuhakikisha kwamba tunaenda sawa na tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hapa unaweza kuona ni namna gani tumeweza kuhusianisha hivi vitu vitatu muhimu ambapo ni sebule, dining pamoja na jiko. Mtu anaweza akafanya shughuli zake jikoni, lakini pia ikahusianisha na dining, kwa sababu shughuli itaanzia jikoni itakuja kumalizikia dining. Lakini pia mtu anaweza akaingia dining moja kwa moja kuingia kutokea sebuleni bila kupitia kwenye vyumba vingine, pengine ni usumbufu, lakini pia ni kiusalama. Mtu anaweza ana ruhusa kwenda dining kuliko ruhusa ya kwenda kwenye vyumba. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda dining akapata chakula huko, hata kama sio mtu ambaye anaishi katika nyumba hii, na mambo mengine yakaenda vizuri tu. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo hapo, tumehakikisha kwamba vyote vimekuwa na connection ili huduma iweze kupatikana kwa haraka na kusiwe na kona kona za kumfanya mtu aweze kuijua nyumba kwa swala tu la yeye kuweza kupata chakula. Kwa hiyo tunaweza kuna kitu kingine ambacho nilikuwa sijakizungumzia hapa, ni jambo la usalama kwenye nyumba hii. Usalama umezingatiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mtu anayeingia for the first time au anaingia kwa mara ya kwanza katika nyumba hii ni ngumu kuweza kujua mpangilio wa nyumba hii umepangiliwa vipi, vyumba viko wapi, huyu anaishi wapi, huyu anaishi wapi, anaishi wapi. Hii ni muhimu sana kwa sababu sio kila anayeingia katika nyumba yako basi ana nia njema na wewe au na wale wanaoishi katika nyumba hii. Hii nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara kuhakikisha kwamba hata kama utakuwa na ramani nyingine ambayo unaweza ukawa nayo kichwani, lakini pia unatakiwa uzingatie usalama wa jengo. Je, mtu anaweza kuingia leo na akaweza kuelewa nyumba nzima? Kama ni kweli, basi ni hatari sana, kwa sababu sio kila anayeingia kwenye nyumba yako basi ana nia njema na familia yako au watu ambao wanaishi katika jengo lako hilo. Kwa kuzingatia hilo, tumeweza kuhakikisha kwamba tumeweka uzio Wa mlango, lakini pia hata kama mtu ataweza kupenyeza macho kwenye mlango huu atakutana na ukuta wa moja kwa moja ambao utamzuia yeye kuweza kutazama ni nini kinaendelea huko mbele na kipi kiko wapi, kipi kimewekwa wapi. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha pande zote za jengo letu hili. Kama ambavyo unaweza kuona jengo letu ni la kisasa, lakini pia tuna ramani nyingi za namna hii, lakini pia zingine za tofauti, kwa sababu kuna ramani za aina nyingi na nyingi na nyingi. Kila siku tunatengeneza ramani mpya. Kwa hiyo unaweza kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Unaweza ukaanza na YouTube, ukisubscribe huko utafikiwa na kazi nyingi kweli kweli ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Lakini pia mitandao mbalimbali YouTube hapa tunaweka video zenye maelezo ya kina kuhakikisha kwamba wanatolewa zaidi. Namba zetu za simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama ambavyo inaonekana hapo chini: YouTube, Twitter, Facebook, Instagram, TikTok na Biscuit. Kote huko tunatumia jina la Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.